Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Mtu akikupigia simu akikuambia kwamba bwana umepitia ukurasa wa Mange Kimambi, kichwani mwako unapata maswali mengi sana na unajiuliza, je, katika hao ambao wamewaposti Mange Kimambi mimi naweza nikawa ni mmoja wapo? Umeona kutokana tuna the way ambavyo mwamba amekuinform kwamba bwana, hivi umepitia ukurasa wa Mange Kimambi, unaweza kupata maswali na kuhisi kwamba au na mimi nimepostiwa nini? Bana, Mange Kimambi ana app yake ambayo inaitwa Mange Kimambi app, ambayo amekuwa akiupload stories tofauti tofauti za udaku ambazo zinahusu mastaa na watu wengine maarufu. Sasa app hiyo imekuwa ikiumiza sana baadhi ya watu kutokana na vitu vyao kuwa vinawekwa kule bila idhini yao. Sometimes wengine wanakuwa wanatoa idhini, umeona, lakini pia kuna wengine ambao hawatoi idhini ya stori zao kuwekwa kule, lakini inatokea tu wanazikuta ziko kule, na hiyo ni kutokana tu na watu ambao wanakuwa na access ya kuzipata hizo story na kumtumia Mange Kimambi, alafu then Mange Kimambi huwalipa watu wao kutokana na watu hao kumpelekea story Mange Kimambi. Sasa Jackie Cliff limemkuta swala ambalo kinamna moja ama nyingine limemuumiza sana, na hiyo ni baada ya Mange Kimambi kuposti kupitia ukurasa wake wa Instagram. Kwanza aliposti picha ya kwanza na kuandika, da, kweli sikio la kufa alisikii dawa. Leo saa 10 jioni, umeona Mange Kimambi app, tutakuwa na habari ya Jackie Cliff. Lakini hakuishia hapo, Mange akaposti posti ya pili na kuandika habari ya Jackie Cliff tayari iko kwenye Mange Kimambi app, so sad, na kuweka emoji za kilio, na hiyo ilikuwa imeshafika saa 10 tayari. Kwa hiyo ile habari ya Jackie Cliff akawa tayari amekwisha iweka kule. Lakini habari hiyo kwa madai ya Mange Kimambi alikuwa akidai kwamba Jackie Cliff ameonekana Uturuki, na Uturuki issue ambayo imempeleka kule ni ile ile ambayo ilimfanya akaingia kwenye matatizo kwa maana ya issue ya madawa ya kulevya, ambapo Jackie Cliff baada ya kukutana na hiyo story aliumia sana na kudrop kwenye ukurasa wake wa Instagram na kushusha barua moja nzito sana akielezea hisia zake ambazo zimeonyesha wazi kwamba ameumizwa sana na kile ambacho Mange Kimambi amekifanya, kusambaza rumors kwamba yeye ameonekana Uturuki na anafanya ile issue ambayo ilimuingiza kwenye matatizo. Tunafahamu kwamba Jackie Cliff alifungwa China si chini ya miaka 8, umeona na hiyo kutokana na sakata zima la madawa ya kulevya kama unafahamu, umeona. Sasa Jackie Cliff hakuishia hapo, alienda mbali zaidi na hata kupost video ikionyesha akiwa eneo la Mbezi Beach, akionyesha baadhi ya maeneo kule, akiwa anaweka wazi akiclear kwamba mimi siko huko ambako Mange Kimambi amedai nipo. Mimi niko Tanzania na niko Mbezi, niko nyumbani kabisa. Kwa hiyo hizo habari ni za uongo. So ni design fulani kama Mange Kimambi alikuwa amewalisha matango poli watu. So nini maoni yako ambao unasikiliza na kutazama sasa hivi? Nishushie hapo then nitapita nayo. Pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu, tembelea kurasa zetu za mitandao ya kijamii kwa maana ya Instagram, Facebook pamoja na Twitter at SamMisago. Behind the MS Mr. Storyteller, mambo fulani hivi, go by the name Rama. Enjoy till next time. Bye.
Naishi Mbezi Beach kwa wale ambao my closest friends wanajua, na kuna ambao tayari wameshawahi kufika na wanapafahamu. You can see the area ile pale unaiona ni Crown Secondary School. Huku unaona all these greens ni sijui nikwambia wapi, ni Mbezi Makonde ama Africana in other words. Okay, nimekuja top roof kabisa.